Turudi kaunti ya Embu ambapo wakulima kutoka kaunti hiyo wamelalamikia gharama ya juu ya chakula cha kuku, hali wanayosema inatishia kutatiza maisha yao ya kawaida. Wakulima hao ambao wameamua kuwafuga kuku wa kienyeji wamesema uwekezaji wao huenda ukasambaratika na kutaka serikali kupunguza bei ya chakula cha kuku na bidhaa zingine.
Ni katika eneo la kuwafuga kuku wa kienyeji ya shirika la kijamii la Makima, kaunti ya Embu. Mbali na awali ambapo ukulima ulizingatia ukuzaji mimea pamoja na ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kuku unazingatia haswa kuku wa kisasa wa kienyeji ambao ni bora kuliko kuku wa asili kutokana na kuongeza uzito wa haraka. Ufugaji wa kuku unazingatia haswa kuku wa kisasa wa kienyeji ambao ni maarufu kutokana na kuongeza uzito kwa haraka.
Na wamama wengine na wanaume wengine tukatengeneza kikundi kimoja, na through the Ministry of Agriculture tuliweza kufundishwa hasa ukulima ule tunaweza kueneza kufanya hapa kwetu Makima mahali ni pakafu. Niliweza kuona ni vizuri niuze vifaranga wangu wakiwa na kama wiki 2. Kwa hivyo ninanunua chakula, ninaweka standby cha about 6,000.
Tunachukua mayai na tunaweka kwa incubator na inaangua after 21 days.
Baadhi ya wakulima wanajihusisha na miradi iliyofadhiliwa na mpango wa serikali wa kuimarisha kilimo ambao unawasaidia wakulima hao kuimarisha kilimo ili kuhakikisha kuna chakula cha kutosha. Mradi huo unazingatia ufugaji kuku, maziwa na upandaji ndizi. Makundi ya wakulima yamebuniwa ili kuwawezesha kupata mazao bora na kupata soko.
Tumeona wakulima wengi wameweza kuaccess fertilized eggs yenye wameincubate na pia tufaranga wameweza kununua na wameweza kuongezea kuku manyumbani kwao.
Licha ya changamoto kama vile magonjwa na ukosefu wa soko, wakulima wakiwemo kina mama wamefanikiwa kujikimu kifedha. Hata hivyo, wamelalamikia bei ya juu ya bidhaa za kutengenezea chakula cha kuku kama vile soya, na sasa wanataka serikali iingilie kati.
Imefika mahali mpaka tukaanza kuwa kama tunakuwa disappointed juu hata ukikaa chini ukihesabu ile chakula hiyo kuku inakula kama ni layers inakuwa ni 3500. Unjaeka mfanyikazi, unjaeka maji.
Na kwa hivyo tulijaribu kujitengenezea, tunafanya formulation kwa sababu tukipata kwa duka inakuwa very expensive. That is about 4,000, about 3,000 to 5,000 to 4,000.
Sijapata bei ya kuuza mayai, soko ya kuuza mayai vizuri, hata kama ni kreti mbili kwenye wananunua wanatununulia kwa bei mbaya.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.